Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Hujambo na karibu sana msikilizaji. Hii ni makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makala hii inajadili masuala ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio.
Mimi ni Yusuf Mazim, niko na Marigold Richard, na leo katika Haba na Haba.
Unajua kizuri kinajiuza, kibaya chajitembeza. Ukienda na boksi baya mpaka upige kelele. Faida ipo kidogo, si haba, alhamdulillah.
Tunazungumza kuhusu vifungashio vya bidhaa. Pamoja na kuonekana muhimu kwa bidhaa na uchumi wa mzalishaji mdogo, lakini bado matumizi yake kibiashara yanatia shaka.
Yaani mimi sina kukaa navyo kama wameosha, wameviosha vizuri, na wengine sisi hatutumii vilevi. Kwa hiyo unaona yani ni bora tu ninunue ambavyo vimefungashiwa kwenye vitu vingine, sio chupa hizo ambazo za pombe.
Ndiyo sababu ya kukuletea mada ya leo kuhusu vifungashio vya bidhaa. Unaweza kuchangia mada hii kwa kutuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Na kwa namna ya kipekee kabisa wanawake wakituma message nyingi zaidi zitasomwa kwa upana wake. Ama sio?
Umeanza.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Ndoto kubwa ya serikali ya Tanzania ni kuifanya nchi hiyo kuwa ya viwanda ili kuwa na uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025.
Nia hii imeanza na malengo yake tangu mwaka jana. Lakini ripoti mbalimbali za masoko na biashara zinaonyesha uwepo wa bidhaa chache ambazo zinafungashwa sokoni kulinganisha na zile ambazo hazifungashwi, hasa bidhaa za vyakula ambazo zinazalishwa hapa nchini.
Kujua ni kwa nini, Haba na Haba imezungumza na Juliana Richard, mtaalamu wa masoko aliyebobea kwenye ujasiriamali wa vifungashio, ambaye anaanza kwa kutueleza kwa ufupi vifungashio vya bidhaa ni kitu gani haswa.
Kifungashio ni kitu chochote kinachotengeneza kwa ajili ya kuhifadhi bidhaa, kuilinda bidhaa na kuitunza bidhaa ikae katika ubora unaotakiwa. Kuna aina mbalimbali za vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kufungashia, kama vile kuna chupa ambazo zinaonyesha ujazo, kuna mifuko ya plastiki ambayo inatumika kwa ajili ya kuwekea vile ile bidhaa, kuna maboksi ambayo kama kwa mfano maboksi kuna haya ya kuwekea majani ya chai, na pia kuna kontena ambazo zinatumika kwa ajili ya kuwekea bidhaa katika hali inayotakiwa kuhifadhia vitu. Bidhaa nyingi hapa nchini hazifungashwi. Kwanza ni kutokana na kukosa elimu kwa watu au kwa wakulima au wafanyabiashara umuhimu wa kufungasha bidhaa zao. Pia kukosa fedha, wengine wanaona ni gharama kubwa kununua vile vifungashio kufungasha bidhaa zao.
Ni Juliana Richard, mtaalamu wa masoko. Mary, tumesikia kwa nini bidhaa nyingi za wazalishaji wadogo hasa vyakula zinaingizwa sokoni bila vifungashio.
Ndiyo Yusuf, tumesikia, lakini hata hivyo hali hiyo ya kukosa vifungashio kabisa ama kwa wakati inawaliza wazalishaji wengi wadogo, kama anavyobainisha hapa mwandishi wetu Cloud Ngalama kutoka Morogoro kupitia taarifa yake hii hapa.
Bi Monica Secharo, mjasiriamali kutoka VETA Kionda hapa Morogoro, na yeye anajishughulisha zaidi na kuuza bidhaa mbalimbali ikiwemo mango piko, unga wa lishe, rosella poda pamoja na soya.
Nilipata hasara ya bidhaa kuoza kutokana na ukosefu wa vifungashio, sikuvipata kwa wakati kwa sababu mimi niko Morogoro, vifungashio vinapatikana Dar es Salaam na Arusha. Nimeahidiwa kutumiwa kwa wakati, nikawa naendelea kuzalisha ili kukomboa wakati. Kumbe wakati naagiza vifungashio kule nao walikuwa wameishiwa, havikunifikia kwa wakati, kitu ambacho kililazimu biashara yangu kuharibika na kumwaga.
Ulikuwa na bidhaa gani hapa ambazo ulikuwa bado hujazifungasha?
Bidhaa ambazo nilikuwa sijazifungasha ilikuwa ni garlic paste pamoja na mango piko.
Kwa kiasi gani sasa hasara hiyo imeathiri biashara yako?
Ni kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwa mimi mjasiriamali mdogo kupoteza kiasi cha shilingi 1,500,000 ni hela nyingi sana.
Baada ya kumsikiliza Bi Monica Sechalo, sasa naelekea katika baadhi ya maeneo kama sokoni na madukani kuona matumizi ya vifungashio. Katika safari hii naambatana na Malik Malupu, yeye ni mtaalamu wa masoko ambaye amehitimu katika chuo kikuu cha Mzumbe.
Tumefika katika moja ya maduka hapa Sabasaba. Mbele yangu yuko Lucas John, yeye ni mfanyabiashara wa mchele na unga.
Ndiyo, kuna baadhi ya bidhaa tunaamua kufanya hivi kutokana na vifungashio kuwa juu zaidi na mara nyingi havipatikani.
Hizo bidhaa ziweze kuharibika.
Effect zinatokea ambazo sio nzuri, mfano vumbi lina affect sana bidhaa inapokuwa wazi, lakini hakuna ujanja.
Nikiwa bado niko na mtaalamu hapa Bwana Maliki, kuna utofauti gani sasa Maliki kwa watu ambao hawatumii vifungashio kama hivi na wale ambao wanatumia vifungashio?
Kwa kweli ukiangalia hasara kwa mtu anayetumia vifungashio, anaiweka biashara yake kuwa katika sehemu salama zaidi kuliko mtu asiyetumia vifungashio. Tunaona mchele unadondoka kwa wingi, tunaona dagaa zinaweza kupotea kwa wingi, kwa hiyo anapata hasara kubwa kwa kupoteza rasilimali yake ya mtaji wake katika biashara. Na kwa ujumla ni kwamba mtu anayetumia vifungashio anapunguza pia hasara kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na mtu ambaye hatumii vifungashio.
Tumesikia taarifa ya Cloud Ndalama kutoka Morogoro ikiibua hoja ya hasara na upatikanaji wa vifungashio kwa wazalishaji wadogo. Kutokana na ugumu wa upatikanaji wa vifungashio, baadhi ya wazalishaji wadogo wamekuwa wakitumia mbinu mbadala ya kufungasha bidhaa zao licha ya wasiwasi wa ubora na uhalali wake kibiashara. Mwandishi wetu Christian Edward ana taarifa ifuatayo.
Nje ya baa moja maarufu mkoani Tabora, na kutana na Bwana Kulwa Hamidu.
Hizi chupa vinywaji nazookota naenda kuuza.
Shilingi ngapi kwa mfano hii ndogo na kubwa?
Mfano hii kubwa nauza chupa moja shilingi 200 na hii ndogo shilingi 100.
Sasa zinakulipa mzee?
Kidogo kidogo nanilipa sababu kama hizi chupa kubwa nikiokota chupa 5 na shilingi 1000.
Wanaenda kufanyia nini wao?
Wao wanaenda kule kuhifadhia asali.
Wewe unazisafisha au wanaenda kusafisha wenyewe?
Mimi nikiogota tunawauzia, wanasafisha wenyewe huko.
Chupa za vinywaji vikali zinaletwa hapa katika soko kuu la matunda mkoani Tabora na kugeuzwa vifungashio muhimu vya asali.
Mimi naitwa Saidi Salumu, ni mfanyabiashara wa asali.
Kwa mfano kachupa kama kabei gani?
Chupa kama hiyo ina 2000 mpaka 2500.
Chupa hizi za vilevi vikali, kwa nini ndio hasa umefungashia bidhaa yako?
Tuseme tunaanzia uwezo wa chini, kila mtu mwenye hitaji ya asali basi aanzie kuipata ya chini. Sasa tuseme tuweke lita 1 hapa na lita 5 na lita 10. Maana hawa chini hawezi kupata asali.
Lakini kwani huwezi kuweka lita 1 kwenye kifungashio kingine?
Lita 1 kwenye kifungashio kingine hata Hivi inauzika kwa pesa, tofauti na tukiweka kwenye tuseme kwenye lita 5.
inauzika kwa pesa. Mwanzo kwenye kopo hili ambalo mmeweka asali kulikuwa kuna kinywaji kikali. Haina madhara yote kwa mlaji?
Hizi chupa kwanza tunapochukua huwa tunaziweka katika uangalifu, kwanza tunazifanyia usafi. Harufu yoyote humu ndani ya chupa hainukii. Baadaye ndio tunaziweka juani zikauke vizuri, ikishakauka ndio tunachukua asali tunamimina. Na hamna mteja hata mmoja ambaye ameweza kuja kulalamika hapa kuwa hii chupa yako ina harufu fulani, hata hamna.
Siku wakija wenyewe wenye chupa zao zile wakaona kwamba juu imeandikwa kinywaji chao alafu ndani kuna kitu kingine, unadhani wanaweza kukushtaki ukawalipa fidia?
Kwa hiyo upande wa fidia ni mtihani.
Labda na mimi nionje zile ambazo zinakaa kwenye chupa kama hizi za vinywaji zinakuwaje? Labda unaweza ukanywa unasema wengine ukalewa.
Hata hamna, hawezi kuelewa. Yaani tunazifanyia usafi kwa uangalifu mkubwa.
Okay.
Maana huwa tunapakiwa nyumbani. Ukisema kuja pakilia hapa na mauchafu haya sio nini, inakuwa ipendezi zaidi.
Utaratibu huu wa vifungashio unapokewa vipi na wateja wa asali?
Mimi naitwa Sara Charles.
Wewe umewahi kununua asali ikiwa kwenye vifungashio hivyo?
Mimi hapana, sijawahi.
Kwa nini?
Sipendi kwa kweli vifungashio hivyo vya venye kilevi. Yaani mimi sina kukaa navyo kama wameosha, wameviosha vizuri, na wengine sisi hatutumii vilevi. Kwa hiyo unaona yani ni bora tu ninunue ambavyo vimefungashiwa kwenye vitu vingine, sio chupa hizo ambazo za pombe.
Naam, hii ni mojawapo ya njia bunifu za wajasiriamali kufungasha asali mkoani Tabora. Swali ni je, mbinu hii ina athari gani?
Ni taarifa ya Christian Edward kutoka Tabora. Katika taarifa yake kuhusu mbinu za wazalishaji wa asali kufungasha bidhaa hiyo katika chupa za pombe, amemaliza kwa kuhoji kama mbinu hiyo ina athari zozote. Tumemuuliza swali hili Juliana Richard, mtaalam wa masoko kutoka moja ya makampuni hapa Dar es Salaam.
Athari ambazo tunaweza tukapata tunapofungasha vitu katika vitu ambavyo sio halisi, kwanza kabisa inapoteza ule uhalali wa bidhaa, na pia kuna baadhi ya wanunuzi ambao wana imani tofauti, ambao wengine imani zao ni kwamba hawaruhusiwi kunywa pombe, na wengine kutokana na imani zao akawa na wasiwasi na ile bidhaa Kwa hiyo inaleta wasiwasi kwa walaji na wanunuzi.
Unaona njia ipi bora sasa ambayo itaweza kutusaidia?
Njia bora ambayo naweza kuona inaweza ikatusaidia ni kwamba kwanza kabisa inatakiwa hao wanaotengeneza hizi bidhaa mbalimbali wapate elimu ya umuhimu wa kuhifadhi bidhaa zao katika vifungashio. Inatakiwa kuwe na sera ya nchi ambayo itaelekeza wananchi au wanaotengeneza bidhaa kwamba wanatakiwa waweke bidhaa zao katika vifungashio ambavyo ni vya halali ili kuweza kuleta mvuto na ushawishi kwa watumiaji na pia kuweza kuongeza masoko mbalimbali.
Mpaka sasa labda unauona msukumo wote wa serikali katika kuhakikisha bidhaa za nchi zinakuwa na vifungashio?
Mpaka sasa ninaona bado serikali haijafanya kazi ya kuwafanya wanaotengeneza bidhaa waweze kuweka bidhaa zao katika vifungashio, kwa sababu watu wengi bado wanatengeneza bidhaa. Kwa mfano wanatengeneza wengine sabuni wanaweka sijui kwenye chupa gani. Kwa hiyo mpaka sasa tuko nyuma sana. Kwa hiyo bado kuna uhitaji mkubwa kwa serikali nayo kutoa mchango wake katika kuwafanya wanaotengeneza hizi bidhaa waweze kutengeneza hizi bidhaa na kuziweka katika vifungashio ambavyo hizi bidhaa zikauzwa sehemu mbalimbali ndani ya nchi hata nje ya nchi. Pia inakuwa inaongeza ushawishi mkubwa kwa yule anayekula, anakuwa hana wasiwasi na ile bidhaa anayoitumia, inakuwa inaleta uhalali wa ile bidhaa.
Ni Juliana Richard, afisa masoko kutoka katika moja ya makampuni yaliyopo jijini Dar es Salaam. Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na hoja leo ni kuhusu vifungashio vya bidhaa. Muda mfupi ujao, Vivian Piuza atakusomea ujumbe wako kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwa sasa ni mapumziko kidogo, tutarejea baada ya sekunde chache tu.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Baada ya mapumziko mafupi, msikilizaji, tunamkaribisha hapa Vivian Piuza kukusomea ujumbe wako ambao umetutumia kupitia Facebook na Twitter. Karibu Vivian.
Asante sana Yusuf pamoja na Mary. Naanza naye anaitwa Martin Nyalusi kutoka Songea. Msukumo bado ni mdogo, hali inayopelekea ubora na thamani kuwa ndogo ili kushindana na bidhaa za nje. Lakini Peter Marato Mwita kutoka Shinyanga, Tanzania, yeye anasema jukumu la serikali kuhimiza vifungashio viwandani ili bidhaa iingiapo sokoni iwe imefungashwa moja kwa moja. Juma Majuto wa Nzega, Tabora, anasema ni vigumu sana kwa wafanyabiashara kufungaisha bidhaa za vyakula kutokana na hatua za kufungaisha kuchukua muda hadi kumfikia mlaji. Na hitimisha na ujumbe kutoka kwake Bakari Hamisi wa Pasua Moshi, Tanzania. Yeye anasema kuwepo kwa kadhia kama hii ya kutofungashwa kwa bidhaa za Tanzania kwa kweli ni aibu na panahitajika nguvu ya ziada kufungasha bidhaa za nchi yetu.
Asante Vivian. Msikilizaji, tumesikia hoja mbalimbali kuhusu vifungashio vya bidhaa ikiwemo changamoto ya kupatikana kwake, lakini hata hivyo hali hiyo si wote inawakuta. Wapo ambao wanaopata vifungashio na kuuza bidhaa zao kwa manufaa makubwa. Mwandishi wetu Lucy Ndaskoi kutoka Zanzibar ana taarifa zaidi.
Hodi.
Karibu.
Asante Bi Fatma.
Karibu bibi.
Habari za majukumu?
Salama zako tu.
Ni nzuri tu. Naona uko na bidhaa hapa.
Sabuni hizi ndo tunafunga funga angalau tupeleke sokoni.
Niko nyumbani kwa Bi Fatma Amrani, nimemkuta akiendelea na shughuli ya kufungasha bidhaa zake za sabuni na mafuta katika vifungashio maalum kwa ajili ya kupeleka sokoni. Mama huyu amekuwa akitengeneza bidhaa zake za sabuni na mafuta akitumia mti wa mronge unaotibu maradhi mengi ikiwemo shinikizo la damu. Kwa miaka 9 sasa amekuwa akifungasha bidhaa hizi katika eneo hili la Bububu na kuziuza kwa faida kubwa ndani na nje ya nchi. Na hapa anaanza kutueleza faida aliyopata baada ya kuanza kufungasha bidhaa zake kwenye vifungashio.
Kwa kweli nimefanikiwa vya kutosha. Kwanza nimejenga nyumba yangu. Pili, mafanikio nimenunua shamba. Tatu, nimenunua Vespa.
Ubunifu mkubwa umefanyika hapa katika kutengeneza maboksi haya ya sabuni, yanaonekana hapa vizuri kabisa. Hebu tueleze ulipata wapi hii habari ya vifungashio?
Vifungashio nilivipata wakati naenda Rwanda. Kuna bibi mmoja ndo ikabidi yeye anambie Fatma, lazima Utengeze vifungashio, kwa sababu tunaenda nje na bidhaa zako hizi itabidi tuzipeleke nje. Kwa hivyo tukienda nazo kama hivi hazitopata soko.
Kuna picha hapa ya mti wa mronge, pembeni hapa naona kuna picha hii ya nazi. Ulitafuta mtaalamu kutengenezea haya?
Ehe, nimetafuta mtaalamu tukaanza kulitengeneza hili boksi, nikalipata boksi kama hili.
Maelezo hayo yananifanya kumtafuta mfanyabiashara anayeuza bidhaa za Bi Fatma nikitaka kujua hali ya biashara iliyofungwa kwenye vifungashio ikoje.
Bora nishikilie kwenye gazeti ili niifunge vizuri.
Nimefika dukani kwa Bwana Fabian Joseph akifanya biashara zake katika eneo hili la Mahonda.
Hizi hapa. Haya, okay, karibu basi.
Anauza zaidi ya maboksi 10 ya sabuni kwa wiki na mafuta kopo 15 kwa wiki. Nimemuuliza soko la bidhaa hizi likoje ukilinganisha na bidhaa kama hizi ambazo hazifungashwi.
Bidhaa ambazo zimefungashwa hapa zinakuwa zinavutia kwanza. Zinamvutia mteja, kwa hiyo hata mteja akiona kile kifungashio kinakuwa kimefungashwa vizuri.
Lakini hapa dukani kwako naona hapa kuna bidhaa ambazo zingine hazijafungashwa lakini zipo katika duka lako hapa. Na sasa kama bidhaa hizi ambazo zimefungashwa zinakuwa ziko katika ubora zaidi, kwa nini usiuze bidhaa ambazo zimefungashwa tu?
Sasa unajua anti, shida ya uwezo wa watu vile vile. Wengine wanaona bana mimi nipatie hicho hicho ambacho hakijafungashwa. Kiujumla unakuta kwamba zile ambazo hazijafungashwa ndio hivyo tunauza, lakini soko lake nalo si zuri sana.
Kwa maelezo ya Bwana Fabian Joseph, inaonekana bidhaa zilizofungashwa ndizo zinazonunuliwa zaidi na wateja. Nimemtafuta mmoja wa watumiaji wa bidhaa hii ya sabuni ya mronge, Hadija Mohamedi. Nimemkuta akisafisha banda lake la kuku. Nimemuuliza kwa nini anachagua kununua bidhaa zilizo katika vifungashio.
Nanunua bidhaa zilizo kwenye vifungashio kwa sababu napata ule uhakika wa ubora wa ile bidhaa nilionunua. Sababu nikinunua hiyo bidhaa imefungashwa, iko kwenye kifungashio kizuri, inanivutia, inapendeza, na kuwa na uhakika hii pesa yangu haijapotea. Na huyu mtengenezaji kaithamini bidhaa yake, ndio maana kaiweka kwenye kifungashio kilichokuwa bora. Na pia uhakika, sababu atakuwa ameniwekea na tarehe ya mwisho wa matumizi.
Ukinunua bidhaa ambayo haijafungashwa, nini unakosa?
Nakosa ubora, nakuwa sina imani na ile bidhaa kama ni salama, hainivutii pia.
Maelezo ya Bi Khadija yananifanya nirudi tena kwa Bi Fatma nikitaka kujua kabla ya kutumia vifungashio hali ya biashara ilikuwaje.
Hali ya biashara kwanza ilikuwa sio nzuri, kwa sababu madukani walikuwa hawachukui. Mteja kwanza atavutiwa na hili box. Hizi sabuni mimi nauza Rwanda, Kenya, Uganda, Burundi.
Hali ya mtaji wako hautetereki baada ya kuanza kutia bidhaa zako kwenye vifungashio?
Unajua kizuri kinajiuza, kibaya chajitembeza. Ukienda na boksi baya mpaka upige kelele. Faida ipo kidogo, si haba, alhamdulillah.
Ni Lucy Ndaskoi kutoka Zanzibar. Yusuf, ukisikiliza maelezo ya Bi Fatuma, mzalishaji anayefungasha bidhaa zake, mfanyabiashara anayeuza bidhaa za Bi Fatuma Fabian na mtumiaji au mnunuzi wa bidhaa za Bi Fatuma Bi Hadija, wote wanakubaliana kwamba bidhaa zinazofungashwa zina mchango mkubwa kwao.
Ni sahihi, na kwa mfano wa Bi Fatuma na mfanyabiashara ambayo tumemsikiliza hapa, zinawanufaisha kibiashara na kuwajenga kiuchumi pia pamoja na maisha, wakati mtumiaji na mnunuzi yeye anakuwa na uhakika na ubora wa bidhaa husika.
Kama hivyo ndivyo sasa, nini kinashindikana kwa kila bidhaa inayozalishwa Tanzania, hususan za vyakula zikafungashwa? Au nini kinashindikana kuwa na bidhaa nyingi zilizofungashwa masokoni?
Pamoja na mambo mengine, swali hilo tumemtupia Titus Kiaruzi, kaimu mkurugenzi wa masoko na uwekezaji wa shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO, ambaye amezungumza na mwenzetu Sara Mkongwa na nakufahamisha kwamba moja ya jukumu la shirika hilo ni kuwawezesha wazalishaji wadogo katika maeneo mbalimbali likiwemo hili la vifungashio.
Ni kwamba tangu siku nyingi tu wajasiriamali huwa wanahitaji kupata vifungashio. Shida ambayo pengine wajasiriamali wanakabiliana nayo ni kwamba mmoja mmoja hawezi kuwa na uwezo wa kupeleka oda kwenye kiwanda kutengeneza vifungashio wanavyohitaji, kwa sababu viwandani pengine wanahitaji utengeneze kiwango kikubwa. Sasa sisi kama shirika la kuhudumia viwanda vidogo huwa tunafanya utafiti wa kujua ni vifungashio gani ambavyo wanavihitaji. Tukishapata ile orodha, tukapata kiwango kinachotosha, tunafanya utaratibu wa kuvitafuta huko vilipo kwa wingi, ili wajasiriamali wachukue kwetu kwa kiwango kile kidogo kidogo ambacho wao wanakimudu.
Hamna viwanda vyote ambavyo vina vifungashio?
Sisi SIDO kama SIDO hatuna kiwanda kinachozalisha vifungashio, isipokuwa kwa sasa hivi ndio tumeanzisha kituo cha vifungashio kiko hapa ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam. Hicho ni kwa ajili ya kuwafundisha wajasiriamali kuangalia vifungashio vinatakiwa viweje na kina Zana pia nyingine za kutengeneza lebo ili kufanya ile kifungashio chake kikae vizuri kwa viwango vinavyotakiwa.
Kama mmeanza hiyo hatua sasa, ni kipi labda cha haraka ambacho mnawasaidia sana wajasiriamali?
Hiki kituo tunakitumia hasa hasa kuwavuta wale wajasiriamali ambao pengine hawajaelewa vizuri wanatakiwa ufungashaji, wanatumia vifungashio vya namna gani, ili kuwafundisha kwamba bidhaa yako inatakiwa ifungashwe na kifungashio cha namna hii na ufungashe hivi. Akishatambua na pengine tukafanya utaratibu wa kupata vifungashio kama hivyo, kwake inakuwa ni rahisi kuja kwetu kuvichukua na kuvitumia.
Yaani hicho kituo ambacho mnatumia kwa ajili ya kutafuta vifungashio kipo kimoja tu nchi nzima au kuna sehemu mbalimbali?
Kwa sasa hivi tunacho kimoja kwa sababu ni cha mwanzo, lakini kama kuna vifungashio oda mbalimbali zinatoka kwenye mikoa yote zinaletwa kwenye hicho kituo, afu ndo tunafanya utaratibu wa kuzioda sehemu mbalimbali.
Tumeona kwamba kuna hawa malalamiko na ugumu wa kupata hivi vifungashio hasa hasa kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Sijui sasa hili na lenyewe kama huwa mnalipokea kama changamoto, mnalishughulikiaje?
Kwa vyovyote wajasiriamali wana bidhaa za aina nyingi, kwa hiyo vifungashio ni vya aina nyingi. Yawezekana isiwe rahisi kuvipata vyote kwa wakati mmoja, lakini tunapopata fursa ya kugundua kwamba kuna mjasiriamali yuko mahali fulani kakwama kifungashio cha namna fulani, tunajaribu kadri tunavyoweza ili kumpatia ufumbuzi wa hicho kifungashio ambacho hakipati. Katika kupata vifungashio hapa nchini tunavyo viwanda mbalimbali ambavyo vinatengeneza aina mbalimbali za vifungashio. Tatizo ambalo tunakutana nalo ni kwamba unapokwenda labda kutaka kuweka oda labda chupa ya aina fulani, yeye pengine atengeneze, wewe unataka kutengenezee. Kitu kikubwa ambacho kinakuwa ni kigumu ni kama ununue ile mold ya kutengeneza ile chupa. Sasa hilo kidogo linakuwa ni kikwazo, kwa sababu kutengeneza ile mold yawezekana ni ya ghali sana, na pengine wakati huo uwezo tunakuwa hatuna. Kwa hiyo badala ya kutengeneza kwa hawatengenezaji hapa, tunajaribu kutafuta kule ambako sasa ziko zimetengenezwa tayari. Kwa hiyo tukipata hizo ndo zinasababisha labda pengine hata sehemu nyingine ambako pengine hawana vifungashio vya namna fulani, wanaweza kaamua kutafuta vifungashio vyote ambavyo wanavyoona karibu, kwa sababu anaona anazalisha na hawezi kuacha kuuza chochote kilichoko karibu yake na anatumia.
Na mara nyingi wale wengi wanalalamika kwamba vifungashio vilivyo vingi vya ukitaka kuweka bidhaa yako iwe ionekane bora huwa ni gharama kidogo. Sijui kwa nyinyi, kwa hii ambayo mnaifanya sasa hivi inaonekana kwa wafanyabiashara wenyewe ni gharama au ni angalau kuna unafuu fulani?
Gharama wakati mwingine huwezi ukaikwepa, kwa sababu hakuna kitu ambacho unaweza ukapata bure. Lazima uingie gharama fulani ili hiyo gharama sasa ije ingie kwenye ile bei ya bidhaa yako. Tunajitahidi kadri tunavyoweza kuhakikisha kwamba zile hivyo vifungashio tunavyovipata, kwa sababu tunanunua kwa wingi, vinakuwa na bei angalau ambayo mjasiriamali anaweza akaimudu na isimsababisha akapata hasara kwenye bidhaa yake.
Ni Titus Kiaruzi, kaimu mkurugenzi wa masoko na uwekezaji wa shirika la SIDO.
Kutokana na kuwa na mambo mengi na ya msingi ambayo yanahitaji kuwasaidia wajasiriamali wadogo juu ya vifungashio, Haba na Haba inakuahidi msikilizaji kukuletea kipindi kingine kwa siku zijazo ambacho kitaeleza mengi, ikiwemo haki za mlaji ambaye ananunua bidhaa ambayo haina kifungashio halisi. Kwa maelezo hayo msikilizaji, tumehitimisha makala ya leo ya Haba na Haba. Kwa niaba ya timu nzima ya makala hii ya Haba na Haba, msimamizi ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa hapa na mwenzangu Yusuf Mazimu. Vivian Piuza amekusomea ujumbe wako msikilizaji. Mimi ni Mary Goret Richard, asante kwa kuwa nasi. Kwa heri kwa sasa.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata